Shida ni nini?
Okay.
Ni kwamba vijana wengi hatuna structure ya maisha. Yaani sisi tunaenda according to siku inavyoamka na sisi ndo tunavyoamka. Wengi maisha yetu sisi nyumbani kwetu au mazingira ya nyumbani kwetu tulizoea kushika 100,000, 10,000. Yaani umeshika nyingi sana 300,000.
Milioni umetumwa ukapeleke sehemu.
Milioni 1 umetumwa kwenda kulipa ada. Mara nyingi ukiona vijana wengi wa chuo akipewa hata ile boom anavyopewa kutoka hata ni boom advance kutoka CRDB, huwa wanaweka chini kwenye kitanda, wanaanza kuzipiga picha. Yani hiyo imagine ni pesa ya ada.
Anaisambaza.
Anaisambaza, alafu anaipiga picha, anaposti mtandaoni.
Au anailalia.
Ni kwamba yani tayari huyo mtu unajua kabisa ana kimuhemuhe cha pesa. Siku akija kuishika ya kwake, ana structure kuitumia. Lakini mtu ambaye anajua kabisa okay, mimi nina akishaanza kukutana na majukumu, mfano kashamaliza chuo, ashapigwa na maisha miaka 3 hapa katikati, kasota, kashasukuma sana mikokoteni.
Yeah.
Huyo mtu yani anajua mimi nina structure hii ya pesa. Lakini kuna aka kaeji ka hapa tunamaliza our graduated, sisi tumegraduate, tumemaliza degree. Alafu mara being B1 hii hapa. Yani msemo wa Josh, cha kwanza nitaupa mwili pole. Kwanza nimesoma miaka 6 chuo, nimehaswa na coursework, nikianza kucalculate like ngoja kwanza leo nikatoe hata milioni 5 hivi na spend, alafu kuna milioni 5 ya bebe ambayo nilikuwa na mnyima vile package.
Eh. Ya kuibubudua tu.
Yani kuna maisha fulani.
Bebi wake Tina we. Uspoil, uspoil.
Yeah, yani na ndio maana mimi sijajua familia zingine, ila mimi kuna muda kwetu, sijui ni kwa wote au ni kwa kila mtu.
Yeah.
Sisi kwetu kuna muda tu mzee anaamua kububudua mpunga kwenye familia. Ah, okay, huyu anampa laki. Mamangu anasema wewe usio unatufanyia hivi, usio kwa ndo unatuaga hivyo. Mamangu anapenda kumtania sana mzee. Anakupa 100,000. Yaani umri wako na ile pesa unaopewa, unaona kabisa hii pesa ni nyingi. Kama mimi nitaitumia kitu gani? Alafu baadaye nakuja kwambia hivi ile laki nilikupa ulifanyia kitu gani? Yaani from nowhere tu amekupa laki, imepita mwezi mmoja afu nakwambia vile laki ninakupa umefanya kitu gani? Kila mtu anaanza kuelezea sasa mimi nimefanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Mtu anakuwa baba na anaanza kukupangia okay, ungefanya kitu hiki hiki na hiki na hiki ungekuwa wapi? Kwa hiyo yani kila mtu na